Asante Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, kuna swala la njaa na umaskini. Ni mambo ambayo kwa miaka mingi sana katika jumuiya ya kimataifa na sisi tumeshiriki katika kuchagiza hoja mbalimbali za kukabiliana na njaa na umaskini. Na hasa sasa tumemaliza mkutano wa G20. Na miaka 12 iliyopita hapa hapa Rio de Janeiro ndio jadili hoja ya sustainability. Unafikiri kuna matumaini yote kama siku moja dunia itaweza kukabili na kumaliza matatizo haya mawili na kuwa dunia salama? Asante Mheshimiwa Rais.
Labda niseme si rahisi kumaliza, lakini tutapunguza. Na umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Mtu anaweza kuja Tanzania akasema Tanzania ni nchi maskini, lakini ni tafsiri, tegemea vigezo gani ametumia. Mimi ukiniambia Tanzania ni nchi maskini na kukatalia, nakwambia Tanzania sio maskini. Sisi ni matajiri mno. Tuna resources, tuna maji, tuna ardhi nzuri, tuna kila kitu. Lakini tuna mapungufu kwenye kuvitumia hivi na kuleta maisha bora kwa kila mtu. Hapo ndio upungufu wetu ulipo. Sasa upungufu unawezekana hatuna rasilimali, hatuna ujuzi, hatuna mambo mengi. Lakini kama nilivyosema, umaskini ni tafsiri. Nitakuepeni mkasa. Siku moja nilikuwa nabishana na hawa watu walioendelea hawa. Tulikuwa tunazungumza habari ya Tanzania na wao wakasema Tanzania kuna watu wanaishi chini ya $1 kwa siku. Nikaambia hakuna. Hakuna. Wakasema wapo. The reports are saying so. Unajua nani kaandika, nani kaandika. Ambia wanaandika basing on their own vipimo. Lakini mimi nitakwambia hakuna kwa sababu. Kamwambia chukua mtu ambaye ndio least developed kule kwetu, Wahadzabe, watu wa mwituni kabisa. Kaambia watu ukiwaona utasema watu ni maskini, hawana pesa, wajinga, nini, hawavai nguo, ni maskini. Lakini those people are very rich. Kaambia kwa sababu wale watu wana survive kwa kula matunda. Na matunda wanokula na nyama wanokula wanaua mwituni kule ni organic. Organic fresh. Na ukichukua ili mtu ashibe asubuhi, mchana, jioni, alale vizuri, apate nguvu, akawinde, anakula matunda mangapi? Si chini ya 30 kwa siku, si ndio? Sasa chukua tunda organic moja, organic, lipeleke supermarket ya Ulaya, linauzwa kiasi gani? Pesa nyingi tu. Na huyu mtu anayala 30 kwa siku. Utasema anaishi kwa $1 kwa siku? No way. Sasa the way anavyo dress, the way nini, ukichukua vipimo hivyo utasema maskini. Lakini yule mtu is not maskini. Hata kidogo si maskini. Au mtizame Masai. Anapovaa, anapokupita, hana bukta ndani, atakupita hapo vitu vyote viko nje, kaweka tu hivi. Lakini nyuma yake ana ng'ombe 300. Huyo maskini? Si maskini. Kwa hiyo umaskini ni tafsiri. Ni tafsiri. Kwa hiyo ukisema kwamba iko siku umaskini utamalizika, haumaliziki mpaka tujue vigezo hasa umaskini maana yake nini. Umaskini maana yake nini? Kama tunavyotafsiri ujinga. Ukienda kwa mzungu atakwambia mjinga ni mtu asiyejua kusoma na kuandika na kuhesabu. Lakini asiyeweza kusoma, kuandika na kuhesabu lugha yao, Herufi zao, sio lugha yao, herufi zao. Lakini kule kwetu kule vijijini kabisa kuna vibabu na vibibi vinaandika kwa Kiarabu, tena barua kubwa inatambulikana waraka kabisa. Mimi nikifa urithi wangu nyumba ya wapi atachukua huyu, wapi atachukua, kwa Kiarabu. Na unasoma unajua huyu hajui kusoma na kuandika. Hata pesa yake anahesabu wahid, thanini, thalatha, arba, khamsa, nimeweka shilingi ngapi huku kwa Kiarabu. Huyu hajui, huyu ni mjinga? Si mjinga. Sasa mzungu atasema huyu mjinga kwa sababu hajui kusoma herufi zake na namba zake basi. Lakini namba za lugha nyingine anaweza. So umaskini nao ni hivyo, ni tafsiri. Sasa hatuwezi kumaliza mpaka tuwe na common Tafsiri. Na kama dunia hatuwezi kuwa na common tafsiri kwa sababu we vary. Tunapishana maumbile, tunapishana utajiri wetu, natural resources, tunapishana mambo mengi. Well, we can't have a common tafsiri ya umaskini kama tunavyokosa common tafsiri ya democracy. Kila watu wana nani zao za democracy. Kwa sidhani kama iko siku tutamaliza, kwa sababu hata hao wenye vigezo vya umaskini kwao kule kuna umaskini wa kutosha ambao hawausemi. Nilikuwa Marekani, nilikwenda kwa shughuli gani? Lakini nilikwenda kwa shughuli, sijui ilikuwa UN Assembly, miaka sijenda miaka kama mitatu hivi, ule mwaka nilokwenda tukakuta wakati ule ndio recession, COVID ndio imemalizika, inamalizika malizika, recession, watu wametolewa kazini, hakuna kazi, landlords wanataka pesa zao, watu kulipa landlords hawawezi. Kwa hiyo kukaa kuna evacuation ya watu kwenye majumba, watu wanalala kwenye streets, kwenye magari, kwenye nini. Huu si umaskini? Huu nao ni umaskini, si ndio? Watu wanalala kwenye snow, wanakufa kwenye snow, ule nao ni umaskini. Na kwa sababu mtu hana mshahara, hakuweza kumlipa landlord, hawezi kununua chakula chake, wamejipanga njiani, wanaomba. Sasa ingekuwa Afrika wangepiga mapicha na kuyasambaza, lakini kwa sababu kwao kimya, na ule ni umaskini. Sasa umaskini inategemea tafsiri. Kwa sidhani kama iko siku
Wanasema ni homeless wenyewe ili
homelessness ndio umaskini. Kwa hiyo hakuna siku ambayo tutasema umaskini utakwisha kabisa.